Haya basi, mtazamaji, tuanze na taarifa kuu ambapo Mahakama Kuu kwa mara nyingine imekosa kusimamisha hoja ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Majaribio yaliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala la kusimamisha hoja hiyo yalikataliwa na Jaji Bahati Mwamuye ambaye aliagiza faili ya kesi hiyo iwasilishwe kwa jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita kwa maelezo zaidi. Hii ni mara ya 19 ya majaribio mbalimbali ya kujaribu kusimamisha hoja hiyo.
Mahakama Kuu kwa mara ya pili imekataa kuondoa maagizo ya kusimamisha hoja kutaka kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua.
To my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me.
Ombi lililowasilishwa na Cleophas Malala lilitaka kusitishwa kwa hoja hiyo ambako naibu rais anatarajiwa kujitetea mbele ya wabunge dhidi ya madai kadhaa yaliyowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi.
President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods.
Hii ni baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuifahamisha mahakama kwamba kuna masuala 18 yaliyowasilishwa katika mahakama mbalimbali kuhusu hoja hiyo dhidi ya Gachagua. Justice Bahati Mwamuye ameagiza kuunganishwa kwa kesi hizo na faili hiyo imeelekezwa kwa Jaji Chacha Mwita.
I have faith in our courts of law. We have competent men and women in our judiciary who I believe will uphold the Constitution, protect it with their zeal, and always uphold and protect the will of the Kenyan people.
Mbunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse ametaja sababu 11 kwenye taarifa ya kurasa 200 iliyo bungeni hasa kuhusu utendakazi wa naibu rais tangu achukue ofisi hiyo.
The grounds themselves constitute about 42 pages, and with the rest of the material, we have about nearly 100 pages.
I wish those who pursue me could just pursue me and allow my little brother to rest in peace. That I feel.
Wabunge wanasisitiza kwamba kutakuwepo picha za video zinazoonyesha jinsi naibu rais amekuwa akihujumu serikali na kujaribu kuigawanya nchi kwa kutetea maslahi ya eneo moja.
Specifically, I want to appeal to our brothers and sisters in the Rift Valley, where there are many communities who live there, to leave this contest to leaders.
Vilevile, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ambaye aliwasilisha hoja hiyo Jumanne iliyopita atawaita mashahidi wakuu wakiwemo gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Mashahidi wengine wakuu kwenye hoja hiyo ni katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau na aliyekuwa kaimu afisa mkuu wa KEMSA Andrew Mulwa. Mashahidi hao watatu wanatarajiwa kutoa ushahidi wa kuthibitisha madai ya Mutuse dhidi ya Gachagua. Wakati wa hoja hiyo, naibu rais atapewa muda wa masaa 2 kati ya saa 11 jioni hadi saa 1 usiku kujitetea hasa dhidi ya mashtaka 11.
I am very persuaded, very persuaded that God, the Almighty, that saw through President William Ruto in very difficult circumstances has gone nowhere. That God is still present.